Hapa na Pale na Mkatavi TV.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji kwenye Hapa na Pale. Siku nzuri hapa ya Jumatano tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2017. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Hapa na Pale. Kwenye Hapa na Pale mpenzi mtazamaji, leo tuna issue hii hapa ya mbunge Tundu Lissu. Kama hapo unavyoona wanakuambia miujiza ya Lissu. Miujiza ya Lissu hapo wamechora miujiza yake kama mingapi? Kama 12 hivi. Miujiza kama 12, afu wanakuambia kauli za Mbowe. Kauli namba moja wanakuambia wakati wowote kuanzia sasa Lissu ataruhusiwa kutoka wodini. Wanakuambia namba 2, wanakuambia hadi sasa amefanyiwa upasuaji mara 17 kwenye maeneo tofauti ya mwili wake. Namba 3, amewekewa damu nyingi kuliko mgonjwa yeyote aliyewahi kutibiwa katika hospitali ya Nairobi. Huo ni muujiza namba 3 wa Lissu hapo. Miujiza namba 4 anakuambia ameondolewa mashine zote zilizokuwa zinamsaidia kuishi akiwa ICU, hali tena kwa mirija. Namba 5 anakuambia gharama zilizotumika kwa matibabu mpaka sasa ni shilingi milioni 412.4. Mpenzi mtazamaji, hizo ni gharama tu wanakuambia za matibabu tu, tofauti na chakula, tofauti na nini, ni gharama zilizotumika kwa matibabu ni milioni 412.4, mpenzi mtazamaji. Namba 6 wanakuambia michango mbalimbali iliyochangwa na watu taasisi ni shilingi milioni 280. Hiyo ni michango ambayo imechangwa na watu tofauti tofauti na taasisi mbalimbali. Na namba 7 nakwambia CCTV kamera zilizokuwa kwenye nyumba jirani na aliyopigiwa risasi zimeondolewa. Namba 8 wanakuambia waliomshambulia Lissu wapo na wanajulikana kwa sababu tukio lilifanywa mchana kweupe. Mpenzi mtazamaji, namba 9 wanakuambia kwa mara ya kwanza Jumapili iliyopita aliliona jua tangu aingie ICU. Hiyo ni jambo zuri sana mpenzi mtazamaji kwa mgonjwa kuweza kupata nafuu na kutoka ICU na kuweza kupata nafasi ya kutoka nje kutazama tazama mazingira na kuona jua linaendaje. Hiyo ni namba 9 mpenzi mtazamaji. Namba 10 wanakuambia awamu ya 3 ya matibabu itafanyika nje ya nchi kwa sababu za kiusalama. Na nchi hiyo yenyewe haijatajwa kwa sasa, ila watahitaji baadaye mpenzi mtazamaji. Namba 11 wanakuambia kwa muda wote amekuwa chini ya jopo la madaktari bingwa 12. Madaktari 12 hao mpenzi mtazamaji ambao walikuwa wanamzunguka Mheshimiwa Lissu. Namba 12 anakuambia hatuwezi kuamini chochote kitachofanyika na vyombo vyetu vya dola. Hayo ni maajabu 12 ya Lissu. Au sio bwana mpenzi mtazamaji? Kama unavyoona hapo kwenye gazeti ile hapo mpenzi mtazamaji la Mtanzania, yupo kwenye wheelchair hapo, kwamba sasa hivi anakula mwenyewe chakula anachokitaka na soon Mungu atakapobariki atatembea kama unavyomuona kwa chini hapa. Mheshimiwa Lissu anatembea mwenyewe, ana move, au sio bwana, na ataenda kufanya harakati zake mwenyewe. Umeshaelewa? Ya, hiyo ndio Hapa na Pale mpenzi mtazamaji ambao nilikuwa nimekusogezea maajabu haya hapa ya Mheshimiwa Lissu. Mpenzi mtazamaji, kikubwa tuendelee kusubscribe channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tucheki hapo kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Endelea kukaa na sisi Mkatavi TV kwa habari nzuri na matukio mbalimbali.
Hapa na Pale na Mkatavi TV.